Nikaviweka katika mtandao wa Amazon.
Yeah.
Hii ni katika kuhakikisha yale ambayo nimejifunza sibaki nayo mimi, ninawagawia wengine kwa kadiri ambavyo naweza, kabla ya kwenda Jongomeo, njia ya marahaba.
Unasikiliza nyimbo za BONGO FLEVA?
Si mpenzi wa nyimbo za BONGO FLEVA kwa sababu kadhaa.
Mm.
Ni kwamba BONGO FLEVA ni kama dini fulani ambayo inahubiri pombe wanawake, inahubiri vijana wasisome BONGO FLEVA.
Mm.
BONGO FLEVA inahubiri watu kuwa na wanawake wengi. BONGO FLEVA inahubiri wizi. BONGO FLEVA ni dini ambayo kwa kweli maudhui yake mimi ndiyo yananipa shida kabisa, kwamba ziko wapi zile nyimbo ambazo ziliimbwa watu wakaponywa roho zao.
Mm.
Kwa mfano mimi wakati nakuwa mdogo nilisikiza wimbo moja ameimba, sitaukumbuka vizuri, lakini ule wimbo ulikuwa una maudhui ndani yake.
Mm.
Ningependa utunzi wa namna hii. Ule wimbo unasema hivi, vipi ule wimbo unasema nikasogea sogea mpaka darasa la 4, hapo ndipo mpaka darasa la 3 hapo ndipo nikazidi kuikataa elimu katukatu. Nasema maombi ya wazazi na msalia mtume ndiyo yaliyosababisha mimi kufika la 4, ambapo nikakataa shule, nikawa nipo tu maskani huku nikitathmini mali za majirani, leo nikaibe kule nipate kinywani. Yule mtu analalamika amekosa shule, inaitwa elimu dunia.
Mm.
Unaona, ile ni elimu dunia, analia kwamba alikataa shule akawa mwizi. Hizo ndio nyimbo ambazo tunazihitaji katika vijana wetu wamechanganyikiwa mtaani we.
Lakini kwenye matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye hizi nyimbo za BONGO FLEVA unaonaje? Yako sahihi ama kuna ubadilishwaji kidogo kwa matumizi ya hizo nyimbo?
Unajua kwenye matumizi ya lugha ya Kiswahili kwamba Kiswahili kinafikia ulimwengu, mziki una nguvu sana ujue.
Mm. Mm.
Unajua nguvu ya mziki au wimbo au uimbaji. Uimbaji una nguvu sana, na sitaki kupuuza uimbaji.
Mm.
Napuuza ninachokichukia mimi ni maudhui.
Maudhui.
Wala mimi sichukii watu wanaoimba.
Mm.
Sina tabu, wale ni watu wa Mwenyezi Mungu bwana.
Mm.
Ninachokichukia ni ujumbe wao. Kwa nini ujumbe wao kila siku ni pombe? Wewe mwenyewe ujiulizi. Wewe kuna wanaimba kitu gani? Mimi nikisikia wimbo mmoja mashuhuri Tanzania ambao unapigwa, nauliza ujumbe wake nini?
Mm. Mm. Ambao una trend.
Wimbo wa Juad ujumbe wake nini? Mimi najua tu kabla hata hujaniambia.
Mm.
Atakuwa huyo mtu kaimba pombe, huyo mtu kaimba wanawake, na huyo mtu kaimba dhuluma.
Mm.
Anawadanganya watoto.
Mm.
Nimeona kwenye gari watoto wa shule wanapelekwa, sijui kama hujaona ile video.
Mm.
Watoto wanasema kwenye gari kantongoze.
Mm.
Watoto wadogo wanaimba kwenye gari kantongoze, mtoto mdogo. Sasa wewe utapenda wimbo? Wewe ungekuwa na mtoto wako ungependa imbe wimbo namna hiyo?
Kabisa.
Ni kuharibu.
Yeah.
Sasa unakuta walimu wanapaka rangi nzuri, wasanii wanakuja wanachafua.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi vijana walimu wao ni wanamuziki, ni BONGO FLEVA. BONGO FLEVA ni dini, na wainjilisti wao ni wengi tu hapa mjini, wanahubiri pombe na wanawake.
Mm.
Naona wale pombe na wanawake wanaimba hiyo mambo nene.
Mm.
Sasa vijana ambaye ndio siku leo ya vijana vijana wenyewe na ninyi mtaenda katika huo muktadha.
Mm. Hapana.
Wewe ukiwa na mtoto wako unataka awe mlevi?
Haiwezekani.
Unataka awe na wanawake wangapi kama ni mwanaume? Ha? Au awe na wanaume wangapi wewe? Kwa nini sasa nyimbo mbona zinaenda kinyume na imani zetu za Mwenyezi Mungu?
Hai, kuna msanii anaitwa